Sisi wachungaji mara nyingi tunasema jamani tupendane, tupendane. Ni kama vile tunajitesa tu kusema lugha ya kusema tupendane. Kama mtu mwenyewe amejikataa kabisa, amejikataa ni kama vile amejizila. Alafu anasema mpende, mpende mwenzako, ni ngumu kwake. Kwa nini? Hata yeye mwenyewe amejikataa. Yaani akijiangalia kwenye kioo namna hii, karibu anataka kulia, anasema mimi Mungu umeniumba namna hii, mimi mweusi, mimi mweusi, mimi Mungu umeniumba. Anakataa, anatafuta color light Tunduma kwa sababu amejikataa. Alafu huyo ndo mwambie mpendane, mpende mwenzio, mpende jirani yako. Yetu na tunatwanga maji kwenye kinu, huyu amejikataa yeye, atampendeje na mwingine? Ni kama mmekasirika tena. Yaani Mungu alivyokuwa naumba mtu, ameumbwa mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Wengine vile ambavyo wanataka, kumbe sivyo Mungu alitaka. Na ndivyo kama angetaka mtu uwe kwa namna ambayo ungetaka, ungezaliwa Uchina, lakini amekuzalisha hapa hapa Mbeya kwa Waafrika, tena Wakushi wa Kusini. Lakini Biblia inasema, nampenda dada mmoja kwenye Biblia alikuwa anasema mimi mweusi napendeza, maana alijitazama Mungu alivyomuumba. Kanisa, haleluya. Wana wa Yehova nasema haleluya. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu, nilisema tunarudishwa. Kama mtu alipotea mbali, kwa sababu liko kusudi lake, ndo maana tunang'ang'ana kurudishwa, tunaokolewa, tunatolewa mahali fulani ili turudi kwa mpango wake Mungu. Haidhuru umeenda mbali kwa kiasi gani, kusudi la Mungu ni kuturudisha. Asilimia kubwa katikati yetu, asingekuwa Mungu tusingekuwepo leo. Inasema kwamba wengine alituokotea mbali sana. Alituokotea mahali ambako mtu mwingine asingeweza kututafuta. Mbali kweli. Yaani Mungu akikukusudia jambo, hata ungepiga chenga, unapiga chenga kidogo, atakukuta hata mahali ambapo umeathirika sana, bado ataendelea kusema na wewe ingalau urudi. Kuna watu nimeona wamekatika miguu, wanasema tunamhitaji Mungu, kwa sababu Mungu ni mwema, anaitafuta roho ya mtu irudi. Haidhuru miili hii hata kama itaharibika na kuchakaa, lakini anaitaka roho yako. Nafasi yako mbinguni bado inakusubiri, Mtanzania mwenzangu. Ni wewe kuipeleka mahali ambapo sipo, lakini Mungu anaturudisha. Kanisa, haleluya. Wana wa Mungu nasema haleluya. Nakumbuka mimi nilikorudishwa, nilirudishwa mbali kweli, nilirudishwa mbali sana. Siku moja niwaisema na mahali pengine sisi tunasema tena tena. Naikumbuka ule mwaka wa 85, ulikuwa mwezi wa 6, 85 mwezi wa 6, yes, mwezi wa 6, ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Naikumbuka siku hiyo moja. Usiku mmoja tulikuwa tumekaa kwa rafiki yangu. Ilikuwa usiku. Mke wangu kipindi hicho alikuwa hayupo nyumbani, ameenda kwenye biashara. Basi tukawa tunaongea kwa rafiki yangu nyumbani kwao. Mama yake alikuwa amekaa hapa na baba yake na dada zake na wadogo zake. Sikule niko kwenye upagani, ingalau jina langu lilikuwepo kwa Baptisti. Kama watu wengine vile likuwa kama mimi, jina lilikuweko kwa Baptisti, na bahati nzuri sijawahi kubadilisha dini hii, dhehebu hili, tangu nilipobatizwa mwaka ule wa 1967, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Ila na mimi nakumbuka jamani.
Ilikuwa siku ya Sabasaba, Jumapili, ndiyo niliyobatizwa. Lakini nitembea katika ujanja na uhuni mwingi. Siku hiyo naikumbuka, ambayo naisema mwaka ule wa 1985, ule mwezi wa 6. Wakati tunaongea nikakuta wazo linakuja, ninaongeleshwa moyoni mwangu. Nikamwambia rafiki yangu ambaye tulikuwa tunaongea, alikuwa rafiki yangu mno mno kupita kawaida. Sasa nikawa namwambia rafiki yangu, wazazi wake wanatusikiliza maongezi yale. Nikasema, rafiki yangu, hivi kwa nini tusianze kusali? Yaani mwinjilisti mpagani anamhubiria mpagani. Sema rafiki yangu, kwa nini tusianze kusali mwenzangu? Akasema kwa nini? Akasema hapana, inatosha. Tusali ndugu yangu, twende kanisani kusali. Akawa anabishia tena, kubishia sio kwamba alikuwa anajaribisha, alikuwa anamaanisha. Na mwisho mimi nikasema maneno magumu kidogo kwake. Nikasema, mpendwa, hata kama utakataa nitakwenda kukuombea kwa Mungu. Mpagani tangu lini akaomba? Lakini nakazana kusema, nasema ukweli, takwenda kumwambia Mungu ubadilishe mwelekeo na mfumo ulio nao, ili tuende kanisani tukasali. Na yeye akatulia kidogo, alafu akanijibu akasema, na mimi nitakwenda kukuombea kwa shetani ili ubadilishe mwelekeo wako. Okay. Na wazazi wake walicheka kwa namna kama ulivyocheka, na wadogo zake na dada zake walicheka kwa namna unavyocheka. Nikakuta moyoni mwangu kumewaka moto, kumewaka, kuna ashiria hatari. Yaani huyu anayesema anamaanisha, na mimi nilichosema nilimaanisha. Nikautazama moyo wake kwamba nakokwenda sasa kweli nawezekana kasema maneno. Nikabadilisha mimi nikasema hapana, ngoja tuachane hapa, wewe usikaniombee kwa shetani na mimi sitakuombea kwa Mungu. Akasema afadhali hapo hapo, afadhali hapo, sawa, kila mmoja kivyake. Nikakuta mahali ambapo wakati naongea panasema nirudi nyumbani. Nikawa aga, nikasema mimi narudi nyumbani. Akanisindikiza kidogo, nikasema ndugu, hapana, rudi, rudi, mimi naenda nyumbani. Nilifika nyumbani, nilitafakari sana maneno, lakini moyo wangu umeamua. Ninasema habari za kusudi la Mungu kwa mwanadamu. Unaweza kujisahau, kumbe Mungu alikukusudia mbali sana. Nilianza kujua baadaye kwamba mimi Mungu alinitafuta, alinikusudia mbali sana, hata akili yangu haikujua. Sante na mwingine mwenzangu nahubiriwa, lakini kuna watu ambao wanaweza kuwa wasijue lini Mungu anaweza kukutana nao. Lulija rusako rwako gwagania na wekiaro ndungungu. Haleluya kanisa. Kwa hiyo nilipokuwa nimefika nyumbani nikawaza, nikaamua kweli siku ya Jumapili yake hiyo nikaondoka kwenda kanisani. Ati nasema ati kwa sababu sikuwepo. Siku hiyo alikuwa naondoka kijijini kwetu kule. Rafiki yangu kulikuwa na mdogo wake wanakaa wote pale nyumbani kwao, alikuwa anaishi Tukuyu mjini. Ameamua na yeye aende Tukuyu mjini kwa mama yake mdogo. Ati alichokuwa nakisema njiani ni mida ya saa 4 namna hiyo. Kengele ya kanisani kwetu Baptisti ilikuwa inagonga. Maana nilimwambia naenda kwenye kanisa la Baptisti ambako ndiko nilikobatizwa. Ati akawa anasema kengele wakati napiga gong gong gong, akasema hivi, kengele unaisikia? Anawasimulia na waliokuwa wanamsindikiza dada zake. Anasema, inasema wajinga njoo, wajinga njoo, wajinga njoo. Ati ndivyo alivyokuwa amesema. Walikuja kusimulia baadaye. Walipofika mjini Jumatatu, wadogo zake walikuwa wanafanya biashara pale mjini Tukuyu. Mwingine alikuwa anauza mkaa, mwingine mahindi. Ati waliondoka pamoja wakaenda pale sokoni mjini. Ilipofika mida fulani, yule rafiki yangu alianguka. Alipoanguka hakuinuka. Jumanne taarifa zikaja kwetu. Mama yake alituma mtoto aniite kusema rafiki yako eti anaumwa alikoenda. Nikamwambia mama ameenda lini? Akasema ameenda juzi ile Jumapili. Okay, tukaondoka wote. Tulipofika pale sikumtokea kuongea naye. Ilibaki ninalia sana, nilikuwa nalia sana.
Mpaka wananitoa wananipeleka mahali fulani ambapo labda pana utulivu, ninakuta narudi tena kumwangalia rafiki yangu. Nilimtazamia siku nzima hiyo ya Jumanne, nilimtazamia siku ya Jumatano, nilimtazamia siku nzima ya Alhamisi. Nimekaa karibu naye, machozi yananitoka. Wananiliwaza hata kuniletea na pombe ninywe nipoteze mawazo yale, nakuta pombe hata hainyweki. Saa 8 usiku nimekuwa karibu nalala namna hii, nimekaa. Wakati mwingine nalala naamka, namtazama rafiki yangu, hajaamka, hajanitazama jicho lake, hajaniangalia. Nikashangaa kujitikisa kwake, ndo anakata roho. Nililia, nililia, walishindwa hata kuniliwaza. Kwa nini nimesema maneno haya? Unaweza kuwa unaelekezwa mwisho wa safari yako hata hujui kwamba utakuwa ni lini. Lakini kusudi la Mungu kwa mwanadamu ni kubwa isivyoelezeka. Kanisa, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Ukiamua kufanya vibaya unajitesa tu. Mungu akikukusudia anaweza kukutoa hata wakati mwingine umechoka sana. Hujawahi waona wengine wanaita. Mimi siku moja nilifanya kiburi. Kulikuwa baba mmoja alikuwa aliwahi kuja kidogo. Sasa wakati anafanya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, tulitawanyika. Tukaletewa taarifa, akasema baba mmoja anatamani sana kusali lakini hana nguo za kuvaa. Moyo wangu uliumia, kama ni nguo tu. Na mimi nilitoa nguo zangu kwa sehemu fulani, na wengine wakatoa wakampelekea ili aje kanisani. Lakini alipopata zile nguo hakurudi tena kanisani karibu mwaka mmoja na nusu mpaka miwili. Tunajaribu kumfuatia, nasema nitakuja. Unajua hasira ikaja. Hasira ikaja. Nimetoka kwenye huduma siku moja, ninafika nyumbani, mke wangu ananipa taarifa, anasema baba fulani ametuma watu, amepitia kwa mzee wa kanisa, eti uende anakuhitaji. Nikasema nani? Akamtaja jina, nikasema ana fujo huyu. Tulimpa na nguo zetu, alafu yeye anataka aila na fujo huyu. Ndo nimfuate tena, mwache. Nikalala. Ameniambia usiku, nikalala. Asubuhi niende kidogo nilime, nipalilie pililie kidogo migomba yangu. Nimeanza tu nikafika kidogo kama hapa, nilisikia sauti. Sauti ile ilikuwa ya kunionya. Sauti ile sijawahi kuisahau moyoni mwangu. Iliniita kwa ukatili kidogo. Akaniita Mwasomola, niliitika bila kutambua, nikaangalia huku na huku, nani anayeniita? Nikasikia sauti hiyo inatokea ndani ya moyo wangu. Ikasema hivi, alisema kwa Kinyakyusa, atile uru ngusalilepo ndili ukutijogwe kuingisia bandu kumwanya. Yani nimekuchagua lini kwamba wewe ndio unaingiza watu mbinguni? Wakati ninakutuma kwa mtu ambaye ana haja, wewe unasema hapana. Nikwambie, nilivaa viatu bila kunawa, nikatupa jembe, nikakimbia kumfuata, nikamuita wa mzee wa kazi wa kike na wa kiume na mwingine, tukaenda. Yule baba yuko hoi, yule baba mle ndani amechafua, kumbe ameshindwa mpaka kutoka nje. Yani popote anapofika ndani mle tulipoingia, nakwambia mmeharibika. Nikapiga kelele yangu nikasema hodi. Akaitika kwa sauti ya chini, akasema hey, ni wewe Mwasomola umekuja? Nikasema ndio baba, eti umeniita? Akasema nimekuita, nimekutafuta mwanangu, karibu. Kina mama wakasema kwa humu ndani mchungaji hamwezi, hamuingiliki. Walichukua jembe wakakokota, wakakokota na spedi wakakokota, wakachimba shimo, wakafukia, tukaingia. Hebu paone sasa, vingine vimekauka, vingine vibichi, vingine vya juzi, vingine vya liharisha, vingine yani usiangalie harufu. Mungu yeye haangalii ulivyoumbika. Mungu haangalii wewe mjanja wala sio mjanja. Mungu haangalii una hela hauna hela. Ni kwa sababu ya rehema na wema wake na kusudi lake kwetu. Jamani, haleluya. Wewe jawahi waona wenye hela wanaosema Yesu ni Bwana? Jawahi waona waliosoma wanasema Yesu ni Bwana? Unajilinganisha na kina nani? Na kina Mwasomola. Baba yule alianza kujieleza hata kabla Mimi sijamuuliza maswali. Alijieleza yule baba. Akasema, mwanangu, nisije nikakosa mbinguni. Nimekosa. Mungu anisamehe. Nimekosa. Nilimtenga mke wangu kwa fujo zangu. Nilifukuza watoto wangu kwa fujo zangu. Naomba Mungu anisamehe ninapoenda kwake. Naomba uniombe. Aliomba. Kuna wengine tunaombea sala ya toba, mchungaji. Yeye aliomba mwenyewe tena kwa mzigo. Sijawahi sikia na kumwona mtu kama yule. Alitubu akasema, naomba sasa baba ukanibatize. Nikasema baba, na mvua hii kuna kama nyunyu ilikuwa inanyesha. Nikasema baba, hapana, tutakubatiza siku nyingine jua likiwaka na hali ulionayo. Akasema baba, naomba tafadhali ukanibatize. Akina mama tulikuwa tumebeba vitu vidogo vidogo, sukari, unga na kuni. Nikamwambia mama, chemsha kwanza uji. Baba huyu pia njaa inachangia. Wakawa wanachemsha uji, sisi tunaendelea mazungumzo. Sikiliza nikwambie, hata kama leo utakataa, utakuja kumuita mchungaji ukiwa rufaa. Hata leo ukiona wewe wa maana, utakuja kujua siku moja wewe sio wa maana. Isipokuwa kusudi la Mungu lazima litimie. Akasema, mwanangu, naomba uje unizike. Nikasema baba, ikitokea nipo nitakuzika, lakini kukubatiza hapana, mbingu zimekukubali. Nikaomba pamoja naye baba, akasema hey, ila nimefurahi mwanangu, masomo, ila nimefurahi kwa kweli. Nikaona uso wake umekunjuluka alipokuwa ameombewa namna hii, akanywa na uji, akasema kwa kweli nitalala salama. Wiki iliyokuwa wiki nyingine ya mbele yake, mimi nilikuwa nimeenda kwenye huduma, lakini tayari kanisa linajua tuna mtu pale. Nikakuta napigiwa simu kwamba yule baba amelala. Nikasema naomba mzike Kikristo, maana mbingu zinamtazama yule ambaye amekiri kwa moyo wake wote kusema wewe ni Bwana. Mwanangu, nitaka niseme usije ukajivuna, sije ukajiona una umana wowote. Wako watu wenye maana hujawahi kuwaona. Mimi nimeona watu wenye maana, lakini wanasema Yesu ni Bwana. Kanisa, haleluya. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu, asiyechagua mtu ukoje, asiyechagua umeenda shule hukwenda shule. Ninampenda Yesu huyu jamani, kwa sababu ni kusudi lake alipotuweka duniani tuokolewe. Kanisa, haleluya. Watanzania wenzangu nasema haleluya. Tunaotamani kwenda mbinguni nasema haleluya. Tunaomgoja Yesu nasema haleluya. Hujawahi waona. Mimi nimewahi waona wanaosema Yesu ni Bwana. Kanisa, haleluya. Ndipo nikijitazama mimi nasema mimi nibadilishe mfumo niende wapi ikiwa kuna watu wa maana wanasema Yesu ni Bwana. Nilienda Dar es Salaam kwenye kanisa moja pale, ilikuwa siku ya Jumamosi. Kumbe pale pana fellowship, yani ya watu wowote, madhehebu yoyote, na wala sikuuliza ni fellowship inaitweje. Nimekaa pale nje masaa ya saa 3 pale nje, nikakuta watu wanaoingia pale wanakuja na magari ya kifahari, ma VIP wanaingia na magari ya maana. Hey. Wengine wameongozana na wake zao, wengine wameongozana na watoto wao, mwingine anakuja peke yake na magari ya kifahari, wanaingia wanapitiliza. Niliuliza kwa mwenyeji nikasema, mwenyeji, hawa wanatoka wapi? Ni wadhehebu hili la Wabaptisti? Akasema hapana, wanatoka mbalimbali, wanatoka madhehebu mbalimbali. Na mimi nikaingia nikakuta wanaimba wimbo wa kumwabudu Yehova, watu wa maana, wikunungi hera. Hey, hujawahi kutana na watu wanaonuka hela. Hey, watu wananuka hela. Sawa na kama umeenda hospitalini kuna chumba kinachonuka vidonge, wananuka hela. Nikaenda nikakaa nyuma kuangalia wanafanyeje watu wale. Wanainama watu wale wakimwomba Mungu, wakisimama kumsifu Mungu. Huwezi kudhania, huwezi kufikiri kama ndio wenye magari ya kifahari pale nje. Ikafika kipindi cha kumsema Yesu, utapenda. Mimi niliinama nikafika mbali nikifikiria, nikawa nalia tu, machozi yananitiririka, ninalia. Nikasema, Mungu, mimi ni nani Bwana? Sante kwa wokovu wako.
Hawa watu kama wanamtaja Yesu, mimi nikifanya uvivu uvivu, sina hela hata baiskeli ya kidaka, nijivune mimi, nijivune mimi. Na mimi nimo humo kwenye neema yako Yesu. Nililia jamani mwenzenu, nikawa naomboleza. Sasa ukafika wakati ambapo wanaimba wimbo wa kutoa sadaka, yani zile ambazo ameshika, zile alizoshika, hajapitia kuchenji, zile alizozika nyekundu akishikia hivi zimejaa ndo za kuweka mle. Wakaimba wimbo wa kumaliza kuabudu, wanalala, watu wamejaa vitambi, watu wananuka hela, wanalala, wanaomboleza, wanagalagala. Nikiangalia namna hii machozi yananitoka, nasema we Mungu, we Mungu, ngimba mbagiru kwa kuja nabo na bahera wanapune national simu gwe kyala ulinikisa kiala. Asante kwa sababu umetuchanganya na wengine ambao hatuna kitu. Asante Mungu, asante Yehova, ambao hata tusingestahili akatustahilisha. Asante Mungu. Wakati naendelea kulia nikatoka nje kuangalia mwisho wa safari yao. Wakati mwingine waliokuwa wawili wamekuja na mkaka, akasema baba, baba. Anasema naam. Anasema simama, kama si zimefika huku hujaona. Anamfuta, anasema baba, kama si. Mwingine anasema baba, mate yamefika huku. Anasema oh, sijaona, sijaona. Ametoka kumsifu Mungu. Nikasema kama wewe unategea, unamsifu Mungu kidhaifu na kinyonge, usifikiri kwamba Mungu anakuona wewe wa maana. Wako wenye hela wanaosema Yesu ni Bwana, wanaosema Yesu ni Bwana. Mwenye maisha ya kuunga unga kama mimi wifunege. Unangutiso ngali Jose tukuramba ficho. Mimi nafikiri sisi ndo tungekuwa tunabembeleza sana ambao hatuna kitu, na shule iligoma. Mwe. Shule iligoma. Na wewe tena unajivuna umegoma. Mwemwe. Shike mkono mwenzako mwambie mpe Yesu maisha kikamilifu. Ukijivuna wako watu, mwambie ukijivuna wako watu wanaosema Yesu ni Bwana. Hebu mpigie makofi Yesu wetu jamani. Mpe tena makofi na vigelegele Yesu wetu. Ndio maana jana nikasema kwa asili sisi sote ni wenye dhambi. Ukijikumbushia kwamba sisi ni wenye dhambi, mtukuze Mungu kwamba naweza kukuhurumia na kukusamehe. Tulisoma kwenye neno la Mungu. Koo zingine nakwambia, wengine zinakuwa kama sifa vile, ni ukoo ulivyo, ni desturi ya kwao ilivyo. Kuna watu wanawasifia wanasema ila babu yako unafanana naye kabisa, hata kuoa oa wake wengi unafanana naye. Wewe kama umepona, kwa nini usimshangilie Yesu kusema asante Yesu, asante Yesu? Nimeona marafiki zangu wengi ambao walikuwa wanatukuka kwa sababu ya nyanya zao, ya babu zao, sifa zile. Ndio maana kifungu ambacho tulisoma kinasema sisi sote kama kondoo tumepotea. Kanisa, haleluya. Lakini jambo la tatu tukasema mauti, adhabu ya dhambi. Yaani yeyote anayefanya dhambi anastahili kupewa adhabu yake, malipo yake ambayo inaitwa mauti. Kibiblia, yani ni kabisa, ukisoma Biblia yote hii isingekuwa imebeba neema ya Mungu, hakuna mtu ambaye angepona, kwa sababu ilikuwa ni sheria. Mtu akifanya dhambi lazima apewe mshahara. Tena wengine wanapewa pale pale, ni mshahara wa ile dhambi. Ndio maana walikuwa wanasema jicho kwa jicho. Biblia inasema jicho kwa jicho. Ukikosea mwanangu, hata uwe umekosea, uwe haujakosea, uwe umemuona, uwe hujamuona, uwe umefanya makusudi, uwe umefanya bila makusudi, nalenga gwendile kunyuma gunkunyile, umempofusha jicho, kesi yako inaisha pale kwenye gereza lile. Wala hufungwi miaka, wala hufungwi gerezani, unapelekwa kwenye hukumu. Swali ni hili moja, je, umempofusha jicho huyu? Hata ungesema sikumuona, wewe ndiye uliyesababisha jicho la huyu lipofuke. Hata ungesema alinianza, nasema hivi, wewe ndiye uliyempofusha jicho huyu. Wakisema tu ndio, Yuko mtu aliyekuwa analipwa na serikali kwa ajili ya kutoboa jicho peupe, unabanwa namna hii, hakuna kupini ya macho yako, wanasema inua kichwa, watu wanaona, alafu wanasema kesi imeisha, rudi nyumbani. Hakuna kufungwa. Ila kama ulimvunja mguu, wanaona ni mguu wa kushoto, lazima na wewe wanakupeleka mahali ambapo unaweka mguu unalala, wanainua chuma, alafu wanakuvunja wanasema kesi imeisha, rudi nyumbani. Ndio maana Biblia inasema jicho kwa jicho, mguu kwa mguu, mkono kwa mkono. Ilikuwa lazima ulipe. Ilikuwa lazima ulipe. Wakisema hiki mwiko umefanya tofauti na ule mwiko, lazima ulipe. Ndio maana kule nyuma hakukuwa na kesi za kuhukumu. Wakimkuta mwanamke anazini, mpaka Yesu anasema huyu mwanamke, sheria ya kwetu inasema mwanamke wa namna hii lazima apigwe mawe na kufa, na mpaka kupewe mshahara pale pale, mpaka unapigwa mawe. Hata mama anaona, hata baba anaona, lazima upigwe mawe mpaka kufa. Lakini huruma na rehema za Mungu zilitujia kutusamehe. Ni nani angepona hapa? Ni nani angepona kama isingekuwa neema ya Mungu? Ni nani angepona? Binti wewe ungeponea wapi? Wangekuchunguza unakoingia, wangekufuatilia kwenye gesi na wanaume wa wenzako, usingekuwepo isingekuwa neema ya Mungu. Na mimi nasema nisingekuwepo isingekuwa neema ya Mungu. Huyu aliyekuja akalitimiza kusudi la Yehova. Mtuangie tena makofi kama mnaweza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Lakini tulifika neno hili la nne, kipengele cha nne, tunasema neema karama ya Mungu. Nikasema hakimu wa dunia anapowekwa kazini lazima aape kwamba atathibitisha sheria. Mwanasheria yoyote lazima aape anapomaliza masomo yake, aape atathibitisha sheria, atasema kweli iko sheria, anapewa na vitabu vya kiapo. Pamoja na hayo, wachache wanaotimiza kiapo chao. Mbele huko wanakokwenda lazima wabadilishe. Inawezekana kuna vitu ambavyo vinaweza kumbadilisha, anapotosha haki. Mungu hakutaka kuwa dhambi lazima ilipwe, isingekuwa neema ya Mungu. Ni nani angekuwa? Ni nani angelipa kwa dhambi yake? Nani angelipa? Nani angelipa kwa dhambi yake? Isingekuwa neema ya Mungu. Nani angelipa kwa dhambi yake? Nani angelipa? Najua kabisa hata wachungaji wenzangu tusingelipa kwa dhambi. Ni neema iliyotuchukulia hatia ili mwingine apigwe kwa ajili yetu. Ni neema yake Mungu. Kama tulivyoona, adhabu hiyo ni mauti tu. Naomba moja anisomee kitabu kile cha Ezekieli.
Ezekieli 18 mstari wa 4. Tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa.
Urudie tena mwanangu.
Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa.
Itakufa. Roho itendayo dhambi itakufa. Roho itendayo dhambi lazima ife. Yako mabadiliko ambayo ukisoma pale mwanzo anasema, je, maana yake nini hii mithali isemayo kwamba baba amekula zabibu mbichi, watoto wametiwa gazi ya meno? Anasema msiseme tena mithali hii, kwa sababu roho ya baba ni mali yangu na roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Ni maagano ya Mungu, yeye asiyesema uongo. Roho ya mwenye dhambi kibiblia ilikuwa lazima ipate mshahara wake, na mshahara wake ni kifo. Nilikuwa ninasema mahali fulani nikasema hivi, Wengine wanaweza kunielewa, maana nasema msitumie tena mithali hii katika Israeli, kwamba wanaoelewa maembe, sijui kama inawezekana kwenye mithali hii kwamba baba ametoka shambani akakuta maembe huko, alafu akala, anapofika nyumbani anakuta watoto wake wote wametiwa ganzi ya meno. Aliyekula ni baba, ila watoto nyumbani wametiwa ganzi ya meno. Sijui kama inawezekana. Ni mithali, lakini kibiblia inasema inawezekana. Ila sasa nataka kuondoa ile mithali ya kwamba baba amekula zabibu mbichi, watoto wametiwa ganzi ya meno. Anasema roho zote ni mali yangu, roho ya baba ni mali yangu, na roho ya mwana ni mali yangu. Nataka kutangua, nasema hivi, roho itendayo dhambi itakufa, wala roho ya baba haitakuwa sababu ya mwana, wala roho ya mwana haitakuwa sababu ya roho ya baba. Roho yoyote itakayotenda dhambi itakufa. Nilikuwa nawaambia kina mama mahali fulani, nikasema hivi, kuna watu ambao, dada mmoja alikuwa na wasiwasi juu ya mume wake aliyokuwa anatembea nje, mume yule alikuwa mhuni malaya. Sasa mama anakata tamaa juu ya safari ya ndoa yake. Nilimwambia maneno haya kwamba Mungu ndiye anayesema kama anatenda dhambi mume wako usimwogope, roho yake itakufa. Simamia maandiko haya ili yakusaidie kwenye safari ya maisha yako. Yeyote roho inayotenda dhambi itakufa. Ni kiapo cha Mungu, ni Mungu amesema, kama isingekuwa neema na rehema zake Yehova. Kanisa, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Na ule mstari wa 20 naomba usome.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Yes, urudie tena mwanangu.
Tarudia.
Mstari wa 20 ndio.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Amina. Kwa ya neema, kama tungeishi kwa sababu ya wazazi wetu ilikuwa rahisi, kama tungeishi kwa sababu ya watoto wetu ilikuwa rahisi. Lakini pia pinaleta ugumu kwamba kama wale walifanya dhambi, baba yako alifanya dhambi, mama yako alifanya dhambi, hebu ikubali hii neema kwamba umejiondoa katika hiyo hatari, umejiondoa kwenye roho ya mauti. Wakati mwingine useme shauri yao walioyatenda, wakati Mungu amekupa neema ya wewe kuokoka. Jamani, haleluya. Yaani uone neema. Uone neema. Jana nikawa nasema kwamba asili ya watu fulani hata huwezi kutaja majina yao. Mama yangu alikuwa na misemo fulani zamani. Wakipita watu fulani hakutaka kuwasema, walikuwa wanatokea kule ng'ambo, hata kama ndo na wewe ulitokea. Alikuwa anaitwa wa Masoko wa Kindile Kono. Yaani asija akasema wa kule ng'ambo kulikuwa na tabia mbaya. Sasa kwa namna hiyo tabia ya Mungu imetufanya wengine tupone, hata kama kulikuwa na ukoo mbaya, hata kama familia yako ilikuwa ya jehanamu, Mungu akakupa neema na kibali kwamba wewe uwepo miongoni mwa wale wanaoenda mbinguni. Ungekuwa unajipiga kigelegele hata ungekuwa chooni. Maana ni neema, wala sio akili yako, wala sio ufahamu wako. Ni neema imepita. Angalia wangapi ambao wameswagwa kwenye familia yako. Angalia wale ambao wametenda mabaya kwenye familia yako, lakini Mungu wewe akakupa neema. Kanisa, haleluya. Kama wazazi wako waliokoka ni asante. Wakati fulani lazima ung'ang'ane ili kizazi kile ambacho kimekutoa kama wapo ung'ang'anye kufanya marekebisho, maana wewe ndiye uliyebeba neema. Neema hiyo haiji tu, neema inasababisha wewe uwe sababu na watu wengine kupona. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Ngoja niseme ushuhuda wa maisha yangu. Mimi nilizaliwa na wazazi wasiomjua Mungu.
Mama alikuwa mpikaji pombe maarufu. Na ninasema yamkini na yeye ndiye aliyenifundisha mimi kunywa pombe. Kwa sababu nilikuwa naiba na pombe mimi nabeba ya kunywa shuleni. Mahala galimu warwa bope balenda misiemu. Nabeba naiba pombe na wadanganya na wenzangu kwamba tayari nimebeba pombe. Tunakunywa saa 6 baada ya kipindi, wengine wanakula, sisi tuko kunywa ya michicha, tunabugia hivyo hivyo. Tunarudi darasani tunasinzia, mwalimu anasema wewe Mwasomola nini? Nasema naumwa. Mwe naumwa. Anasema msindikize, msindikize nyumbani. Nikifika naye hapa naye ni serious, sema hapana, rudi. Rudi, rudi, mwambie amesema atafika mwenyewe. Nilifikiri na mimi ni ujanja, kumbe napotea. Lakini neema ya Mungu haikuniacha. Kama vile na wewe neema ya Mungu haijakuacha. Neema ya Mungu iko juu yako, sije ukajibaraguza ukafanya dhambi. Na Paulo anasema, je, tufanye dhambi sana kwa sababu neema ipo? Anasema la, yani ni mwenyewe kujikagua kutoka kwenye dhambi kwa sababu neema ipo. Watu wengine wanafungiwa hiyo neema, hawajaiona. Mimi na wewe tumeiona hiyo neema ya Mungu inayotenda kazi katika maisha yetu. Kanisa, haleluya. Wana wa Yehova nasema haleluya. Sasa baba yangu baadaye nilikuwa nahubiri mimi kanisani. Baba aliokoka kwenye mkutano, kwenye mahubiri yale Jumapili. Nilifurahi sana baba ameokoka nikiwa nahubiri mwenyewe, maana alijua nilikotoka na wokovu niliokuwa nao. Mpaka wanapokuja wengine anasimulia, anasema huyu sikufikiri kwamba angekuwa hata naweza kusema neno la Mungu. Alinijua mama, lakini neema ya Mungu ilipita kwangu. Hakuangalia ukoo wetu ulikuweje wakina Mwasomola, hakuangalia watu wengine wakoje. Mimi wakati mwingine ninawapenda wakina Mwasomola waliokoka, tumefanyika ndugu kabisa. Yule bana mdogo Halensi ni ndugu yangu, sijui kaniteta lolote, ni bana mdogo kweli. Na watu wengine tunasema tumetoka baba mmoja. Ni kwa sababu ameokoka. Angekuwa mlevi, angekuwa mwizi, nisingesema kwamba huyu ni mdogo wangu. Nasema hapana, simfahamu, ni majina tu ya huko. Lakini tumejiungamanisha, ni ndugu, ni kama tumetoka baba mmoja mama mmoja. Kanisa, haleluya. Yaani kwenye ukoo wa kina Mwasomola kukombolewa, tunaona neema ya Mungu, tunaona kibali cha Mungu, tunaona Mungu ametupenda. Nasema kweli. Baba alipookoka, baba nililia, ninafikiri ni kama vile utani, anakuja mbele ameokoka. Baba alikuwa mpole sana. Baba alikuwa mpole. Hata kama hakumjua Mungu, alikuwa mpole. Baba hakufundishwa baada ya kuokoka, hakufundishwa na semina yoyote. Lakini baba akianza kuomba, baba mzazi wangu, Mgona yule, Kasiama yule, akianza kuomba, watu wengine mpaka wanaona kero akianza kuomba. Siku zingine akiomba, mama ameweka chakula, akiombea chakula, yeye haangalii, ameomba chakula tu, hata nusu saa naomba baba. Anakuta mama alishakula, amenawa, anaendelea na shughuli zake. Kuna kipindi mama yangu jioni, ni kwa safari kidogo mbali, nimerudi Jumatatu jioni. Sasa nikatoa mizigo, tukasalimiana na mke wangu, nikamwambia mke wangu niende niwasalimie wazazi, wiki nzima sijakuwepo. Nilipoenda kuwasalimia saa 2 hiyo, nikakuta baba amewahi yuko chumbani anaomba, mama yuko sebuleni. Mama anapiga vyombo, anapiga vyombo, anaosha vyombo pale, visufuria vinapiga alafu huko anaimba na nyimbo. Baba anaomba chumbani, sebuleni anapiga vyombo, kisufuria na kitupa tu. Nilisubiria baba mpaka aliposema ameni. Sikumbuki aliomba muda gani. Nilisubiria kwa muda, halafu niliingia na mimi kwa fujo, nimekasirika. Mama namkasirisha baba, manake anataka siendelee kuomba, manake anazuia maombi. Unajua nilivyoingia pale kwa kelele, sikumsalimia mama, pamoja kwamba nilikuwa na wiki sijakutana na mama. Nikaingia nikasema, Mama, una nini ndani yako? Kwa nini baba naomba alafu wewe unapiga visani? Una nini mama? Na yeye kwa ghadhabu, kwa kiburi akasema nina shetani. Sikutanii, nasema kweli. Alafu na yeye amesema amekasirika, akasema nina shetani. Nikasema aha, kumbe nagombana na wewe mama, kumbe yuko shetani. Yaani ni kama lilopoka, lakini ananipa siri za kwamba kitu gani kinachopiga kelele kwake. Unaweza kuwakasirikia ndugu zako na wazazi wako usipogundua. Unaweza kuwakasirikia jambo, kumbe ndani kuna madudu, na hao madudu yanamhitaji mtu atakayekuwa serious na wadudu wale. Tuko pamoja Watanzania wenzangu? Tuko pamoja kanisa la Mungu? Mnanielewa walokole wa Yesu? Yaani unaweza kumkasirikia mtu anachokifanya, kumbe ndani liko dudu ndilo linalomsababisha afanye. Nikampenda mama ghafla. Nikasema mama, nagombana na wewe, kumbe yuko shetani. Na yeye amekasirika, akasema ndio. Nikasema nilitaka kukukasirikia wewe bwana, nilitaka kukukasirikia wewe mama, kumbe. Nikasema shetani, tutaelewana. Nilianza kusema kwa Mungu juu ya shetani aliyeko ndani kwa mama. Nilianza kumweleza Yehova, wewe uwe sababu ya mtu mwingine kufanya mabadiliko. Furaha ya moyo wako ni mwanaume anaelewa, wewe uwe sababu. Wewe usimkasirikie, yuko dudu ndani, yuko anayesema vibaya ndani, yuko ambaye anamfanyiza ndani, hafanyi makusudi, hapana. Nilipokuwa nimeendelea kusema kwa Mungu, nilisema kwa Mungu kwa muda kidogo hivi, inawezekana karibu miezi miwili mitatu, bado namweleza Mungu, lini Bwana utatoa dudu kwa mama? Lini Yesu utoe shetani kwa mama? Nampenda mama yangu. Lini Yesu? Niliendelea kusema, wakati mwingine nasema leo lazima litoke, nakuta kesho yupo pale pale, nasema hapana, sio, haikuwa jana, itakuwa ni leo. Kila siku nilipeleka kwa mama maneno, lakini kanisani alikuwa anakuja mara moja moja. Na siku moja amekuja kanisani, na mimi ndiye naihubiri zamu yangu siku hiyo. Mama nikakuta wakati nahubiri, kabla hata sijasema lolote la kutoa mwaliko, mama amepiga magoti kule, anatembelea magoti, anakuja mbele. Jamani, shetani anavyotesa watu. Nilitaka kumkasirikia bule mama, kumbe liko dudu. Na wewe mama usije ukamkasirikia ndugu yako yoyote, hata kama anavuta bangi, ni dudu. Shughulika na roho hiyo, maanake neema ya Bwana ukibeba utakuwa sababu ya watu wengine kupona. Kanisa, haleluya! Wana wa Yehova na wapenda, haleluya! Ndio nilifurahi furaha ya ajabu, nikasema asante Mungu wangu. Kwa hiyo wazazi wangu walikufa nikiwa nimewahubiria wameokoka. Jamani, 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 roho ile itendayo dhambi itakufa, lakini roho inayosema Yesu nihurumie ni uzima wako. Kati mwingine unaweza kututazama kama vile hatuna akili, kati mwingine unaweza kututazama kama vile wajinga, lakini katika ujinga tulionao hatutapotea katika njia hiyo. Wenzangu wote ambao waliona jeuri kwenye kijiji chetu hayuko, wote wamepukutika. Ninamtukuza Mungu wangu ambaye alinipa neema hiyo, ninaishi namna hii. Ndio maana nikifika mahali nasema acha nipige kelele watu waseme mjinga, acha niseme kwa sababu wema wa Mungu unatembea pamoja na mimi. Jamani, tumpigie Yesu makofi, yeye ndiye anayefanya. Kanisa, haleluya. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie hivi, unaelewa mtumishi? Mpende, usimwangalie kama umemkasirikia. Pende, mtazame uso wake, mwambie mpendwa, unaelewa kwa namna hiyo hiyo ulivyo, wala sio jeuri yako, wala sio sababu ya ufahari ulio nao. Ni Mungu amefanya juu yako, ni neema ya Mungu inatembea juu yako. Hata kama wakati mwingine unaweza unafanya kiburi, jiulize sana, wangapi wa namna kama ya kwako wanaishi. Kanisa ameni, kanisa amina. Siku moja nilisema vibaya, ngine nakusaidia wewe, sijui kwa nini Mungu anataka nisimame katika hili. Ninakusaidia wewe.
Naieleza dhambi ambayo ni ngumu kutubu, lakini Mungu anaweza kuifanya na kuiondoa. Niliwahi sema, ngoja niseme tena. Nilikutana na mtu mmoja kule kwetu na watu fulani kule kwetu. Tulikuwa na msiba. Ningetaja majina, wengine wanafahamu, yupo kijana wangu pale anawafahamu watu. Sasa kule kwetu kule kulikuwa na msiba, mtu mmoja amekufa, mtoto wa huyu baba. Sasa sisi tulikuwa tuko, baba yule na wake wawili. Alikuwa na wake wawili kwa sababu sasa alishaondolewa duniani. Watu wengi walikuwepo, wamebeba pombe toka vijiji vya mbali na mbali. Wengine walibeba kutoka kijiji cha Nsongwa, ndiko maarufu wa wapikaji wa pombe kipindi hicho. Sasa sisi tumekaa kwenye nyumba ya mke mdogo na yule baba, tunaongea wachache, wengine wamekaa kwenye tumti nje, wengine kwenye migomba, na wanywaji wote waliokuwa nakunywa pombe walikuwa nakunywa nje. Basi ghafla kamvua kakawa kananyesha. Wale walevi wenye pombe zao hakuna kwingine kwa kwenda, ni kule tulikokaa. Wanasema ahe ahe, soka soka mamuno, soka, ondoka ondoka huko. Wamebeba kila mmoja anaingia na kiti chake na kidumbu cha pombe, ahe ahe, soka soka mamuno. Mimi ilibidi nisimame nibane ukuta namna, unasema hamsikii. Wanasema kila kwa sababu tukupilika umwe soka, maana wengine hata hawanifahamu. Sasa nakuja mwenye mji akaniangalia, niko pembeni, akasema Mwasomola mwetwe bagara bwarwa tukubakaga na mwe barokole mwe bachungaji mwe umwe. Baba mmoja sasa ametoka Nsongwa. Ngoja niseme tu, simsemi jina kijana wangu. Alitoka Nsongwa akasema, juani huyu mkutindoko. Yule baba akasema huyu hapa. Akasema ndio umesema mchungaji? Akasema watu wanaendelea kuingia. Akasema mchungaji, hebu ngoja nikuulize. Nikasema niulize baba. Akasema we ni mchungaji? Nikasema eh. Akasema hebu useme ukweli, kanisani kwenu hawako wachawi? Makanisani hawako wachawi? Nikasema ngoja nisijibu haraka. Nikasema wachawi wamo. Akasema kweli we ni mchungaji unasema ukweli. Wanakimbia huko kwetu wanakuja humu makanisani ndimo wamo wachawi. Akaanza kueleza. Mnanisikiliza au mnanisikia? Aha. Wangapi wananisikiliza? Basi jipigie makofi mwenyewe, mnaelewa. Watu wa hapa wanaelewa. Akasema mwanangu, nikwambie, uchawi ni utumbo, hauondoki. Hata wangekuja kwenu kanisani, utumbo hauondoki. Akasema habari za utumbo hauondoki. Akasema watu wanasikiliza wako kimya. Akasema hauondoki mwanangu, hauondoki. Na mimi nilikuwa nimenyamaza huku namuomba Mungu, huyu baba nimwelewesheje Mungu? Inawezekana nachokisema ndicho, lakini nimwambieje? Roho Mtakatifu akaniambia majibu. Paka na wazee wengine wakasema, sasa umesema sana, aseme sasa na kijana, aseme sasa na mchungaji. Akasema eti una majibu katika hili mchungaji? Nikasema ninayo baba, lakini majibu yenyewe sio mazuri. Akasema we sema tu. Nikasema wazee niseme tu? Wakasema sema tu. Nikasema lakini sio mazuri. Wakasema we sema tu, sema. Nikasema sawa. Na ninyi mnataka niseme tu? Naam. Wengine mbona wamekasirika sasa? Niseme tu ila sio mazuri. Aha. Yule baba nilimuuliza swali hili, nikasema baba, umewahi kufanya umalaya? Sasa tena mmeanza kukasirika, nimesema sio mazuri. Akasema ndio. Nikasema sawa baba. Nikamwambia na mimi nimewahi baba. Nikasema baba, nikuulize swali lingine, Watu wanasikiliza wako kimya, na wengine mpaka pombe zimesimama kunyweka. Akasema uliza tu mwanangu. Nikasema sawa, lakini unaendelea mpaka sasa kufanya uzinifu? Akasema hapana, kwa sasa nina wake wawili wananitosha na tena nimezeeka. Nikasema okay baba, mimi niliacha. Akasema oh. Nikasema eh. Nikamuuliza swali la tatu, nikasema baba, nikuulize tena? Akasema uliza. Nikasema unafikiri wewe unapoacha umalaya waliondoa mwili uliokuwa unafanya umalaya? Akasema hapana. Sasa wengine walikuwa wanacheka kama unavyocheka kidogo, wengine wamenuna hivyo hivyo wanasikiliza. Nikasema labda baba waliondoa mwili wao wa kufanyia umalaya. Akasema hapana. Nikasema sawa, lakini kama unao mwili huo hufanyi umalaya, watakuita malaya? Akasema hapana. Nikasema sawa, umesema uchawi ni utumbo hauondoki, kama Mungu ameufisha huruki kuroga watu, watakuita mchawi? Akasema hapana. Nikasema wale unaowaona mliokuwa nao kule wamekuja kanisani, baadhi yao wameponywa, uchawi wao hauruki, hata kama uchawi umo ndani hawezi kuitwa mchawi. Maana yake uchawi hata ungekwemo unafishwa, hauruki, hauendi kula watu. Na wewe nafasi ya namna hiyo ipo. Ukimwambia Mungu, inawezekana kwamba Bwana anaweza kufisha hata asiondoe, lakini anafisha. Kama vile mwili wako wa umalaya ulivyokuwa unautumia, Mungu anafisha hata kama mwili upo. Tena ni kama mmenikasirikia. Ameni, ameni. Wako wangapi hapa waliofanya umalaya? Wako wangapi? Kama ameacha umalaya anaitwa umalaya? Mwili waliondoa, rafiki yangu? Hapana, ila Mungu anafisha. Ni kama mnaniangalia huku. Mungu anafisha. Hebu mwambie mwenzako Mungu anafisha. Mshike mkono hata kama anatisha, ndivyo alivyo, mwambie Mungu anatisha. Na yapenda maneno ambayo yako kwenye kitabu kile cha Mithali. Hata kama haujapata usipate tabu, ni mstari mdogo sana. Seleman inawezekana aliwakusanya watoto wake wa namna hii kama tulivyokusanyika hapa. Ile Mithali 1 mstari wa 10 inasema maneno haya. Selemani wakati amewakusanya, anajua hatari ya dhambi, anajua ubaya wa dhambi. Mstari wa 10 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Anajua hatari ya dhambi, anajua ubaya wa dhambi, anajua dhambi ni mauti, anajua dhambi imeua watu, anajua dhambi inapeleka jehanamu. Akawaketisha namna hii, akasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Hata wangekwambia mwanangu mzuri kuliko mbele yote, wanakudanganya, wako wazuri kuliko wewe kabisa, wakati wanakudanganya. Yaani kabisa na wewe uwe unajiangalia wakati wanakudanganya mwanangu, hata wangekupa hela wanakudanganya, kwa nini wasikupe wakati mwingine? Ushawishi unaweza kumfanya mtu aingie kwenye dhambi. Sifa wanapokusifia. Siku moja nilisema vibaya kwa watu wengine, nikasema uongo ndo unaoinuka vikubwa, ndo unatangazwa pakubwa, ndo unaofanya kazi pakubwa kuliko ukweli. Mimi namuona shetani kama vile wale mafundi wa saruni. Sio wewe mafundi wa saruni. Nashangaa wamemvalisha mwanamke mmoja, wamemvalisha wigi, hiyo nitafikiri ametoka wapi huko. Alafu pale saruni anasema ila unapendeza, unapendeza. Siku moja nikakuta wanasemezana, nasema wewe acha uongo, amependeza. Unasema nifanyeje naye? Amekuja mwenyewe, nifanyeje naye? Wa saruni. Sikusemi wewe. Alafu mwambie mtu ukweli, sio wigi tu limekaa namna hiyo utafikiri ngosi. Wewe unasema ila limekupendeza. Okay, mwe mwe mwe. Mwe. Mwe wa saruni mwe. Kanisa, haleluya. Ninafikiri wanangu wataniunga mkono. Hakuna mtu aliyewahi enda saruni wakamwambia hujapendeza. Hayupo, wote wanakuambia ile umetoka.
Ila umependeza. Wanataka hela, hata kama unapendeza upendezi. Wengine unapokutana naye vikuti Lakini wale kule wamekuaminisha unapendeza. Mwe wa saluni mwe. Sikusemi wewe hapana. Wewe usemi. Kanisa, haleluya. Selemani alijua madhara ya dhambi. Selemani alijua madhara ya dhambi ni mauti. Na asilimia kubwa watu wanaokufa ni sababu ya dhambi. Kuna watu ambao wanapoteza maisha yao sababu ya dhambi. Kuna watu wamechoka dunia hii kwa sababu ya dhambi. Ndipo akawakusanya watoto, anasema mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Please, usikubali. Nami nikwambie mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi kwa namna iwayo yoyote, usikubali. Dhambi ni mauti, dhambi inaua mwanangu, usikubali. Nishikie mkono nimwambie mwenyewe, nishikie mkono jirani yako, mwambie mchungaji anasema mwanangu usifanye dhambi, inaua. Ila kama uliwahi kufa ungenikubalia mapema, sababu hujawahi kufa. Ila dhambi inaua. Hata wangekushawishi wewe usikubali. Mpe mkono mwenzako, mwambie mimi siwezi kukubali. Sasa unamwangalia, unatazama kwingine, mwangalie vizuri, huyo ni rafiki yako. Ni mbaya, inaua. Kuna watu wengine umewasindikiza, ulikuwepo, haukuwa muda wao wa kuondoka duniani, lakini sababu ya dhambi. Mwambie usikubali dhambi. Tena mwambie usikubali dhambi. Mwambie dhambi inaua. Usikubali dhambi. Mimi najijua. Mungu asingenionya, asingeniokoa mapema, ningekuwa nimekufa. Nimesema rafiki zangu wote wamekufa, wengi kwetu kule. Ningeponea wapi mimi? Ningeponea wapi mimi? Asingekuwa Yesu. Ninampenda huyu ambaye ana magano na mimi juu ya uzima wa milele. Jamani, haleluya. Wana wa Mungu, haleluya. Tunaomtazama Yesu, haleluya. Yes. Ninatamani tuangalie gharama ya kujitoa kwenye dhambi, sio pepesi. Lakini tuache hilo, maana kuna muda ambao tutalisema. Kujiondoa kwenye dhambi sio pepesi. Kujiondoa kwenye dhambi ni sawa na mtu ambaye alitoa maagano, akatoa na sadaka. Umewaona wengine ambao waliingia Freemason wanavyopata shida wakitaka kuokoka. Ni gharama kujitoa kwenye dhambi, ni gharama kweli. Ni gharama kama ulizoea kwenye dhambi, ni gharama. Wakati mwingine unaonekana kama vile wa heshima, lakini dhambi itakufikisha mahali fulani utafedheheka. Kanisa, nasema haleluya. Lakini tuangalie kwanza jambo la tano. Ukombozi, neema ya Mungu kimatendo. Ukombozi, neema ya Mungu kimatendo. Kwamba ukombozi, neema ya Mungu kimatendo, yaonekane matendo. Yaani kama vile tu hadithi, hapana. Yaonekane matendo, watu waone matendo. Ukisema nimeokoka, ulimi wako hauwezi kuzuilika kusema, lakini tunachokitamani ni matendo. Yaonekane matendo kwenye wokovu wako. Mtu akisema onesha wokovu wako, tunatamani kuona matendo, sio kinywa kinachosema kwamba nimeokoka. Tunatamani yaonekane matendo, watu wawe wanaona matendo. Hata kama hujajitangaza, watu wawe wanaona kwamba kweli binti fulani ni kweli Mungu yuko ameokoka. Hatutaki tu useme mdomoni mwako, alafu huku kuna mambo ambayo wengine wanajua. Yani onesha kimatendo. Ameni. Mnanielewa vizuri watumishi wa Mungu? Yaani matendo yaonekane mwanangu, sio kusema nimeokoka alafu watu wanakutazama, watu wanakuangalia, hata kama hawawezi kuona ndani yako, wawe wanaona matendo. Ni kama mnaniangalia. Nasema watu wawe wanaona matendo. Hata kama ungejipendekeza kwamba wewe ni Mkristo, hawaoni Ukristo wako. Tunatamani tuone matendo. Mimi napatamani sana wachungaji.
Nikisema Yesu anaokoa, wawe wanaona wokovu. Nikisema Yesu anaponya, wawe wanaona uponyaji. Nasema Yesu jitukuze, maana wewe ni Baba unayesema unaponya. Watu wawe wanaonekana wanaponywa, isiwe hadithi. Ni kama mnaniangalia. Isiwe hadithi. Amen. Soma.
Kolosai 1 mstari ule wa 12 mpaka 13.
Ndio.
Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya ulisi watakatifu katika nuru.
Kabisa. Yes.
13. Naye
Alituokoa.
alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amina mama. Maneno haya yanasema mkimshukuru Baba aliyewastahirisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Anastahili. Anastahili kushukuriwa Mungu. Tumpe utukufu Mungu, tumpe kumshukuru Mungu. Kwa nini ametustahirisha? Hey. Yaani kwa namna ambayo mimi ninavyojitazama kwamba sikustahili, lakini yuko ambaye amenistahirisha. Kanisa, haleluya. Kuna wenzako ambao saizi wako Mwanjelwa wanazunguka hata hawana ratiba ya kwenda mahali, lakini wewe kwa neema ya Mungu amekustahirisha. Usije ukajiona mnyonge, umwambie Mungu, wewe uliyenistahirisha niwe namna hii, ni asante. Kanisa, haleluya. Amenistahirisha, sikustahili, sikufaa, sikuwa na uwezo huo. Maana vitu vingine sio kwamba mtu anasomea, hapana. Yaani wokovu hakuna mtu anayesomea mbingu kwamba nilisomea kwenda mbinguni tunaenda kwa stahili, hapana. Tunastahilishwa. Inabidi ashukuriwe Mungu kwa sababu yeye ametustahirisha. Kanisa ameni. Kanisa ameni. Kanisa ameni. Kwa neema yake ametustahirisha. Ametustahirisha. Shukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu. Manake hapa hata kwenye utakatifu hatukuweko, hata kwenye utakatifu hatuko, ila tumestahilishwa kupokea na sisi neema ambayo ilikuwa ya watu wengine wanaoitwa watakatifu. Haleluya. Kanisa, haleluya. Sehemu ya urithi wa watakatifu. Ilikuwa wako watu maalum, ilikuwa wako watu ambao walistahilishwa kupokea ule urithi, lakini sisi na sisi tukastahilishwa kupewa sehemu ya watu wale ambao walikuwa ni kupewa. Mstari ule wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza. Akatuhamisha. Sikiliza, yeye akatuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza, akatuhamisha. Wakati mwingine ni kama vile kwa lazima, akatuhamisha, akatutoa kwenye giza, akatutoa huko, akatuhamisha, akatuhamishia palipo na nuru. Inawezekana hujawahi kutembea kwenye giza. Siku moja mimi mwenzenu nilitembea kwenye giza totoro, giza nene, usiku sana. Nilikuwa nimetokea Malawi, tumekanyaga mguu, nilikuwa nimeenda kutafuta ng'ombe wa kununua alafu wa kuuza. Na biashara yangu kufanya biashara ndipo ilipogomea hapo, maana hata yule ng'ombe walininyang'anya. Nikaona mimi sio wa biashara. Sasa tumetembea usiku sehemu fulani inaitwa Chinunga kule Malawi, ukielekea Chitipa.
Sijui kama umewahi kusafiri safari za namna hiyo. Masaa 24. Tuliondoka nyumbani saa 5 usiku, tulienda kufika kule saa 5 usiku. Ndo ng'ombe huyo sasa nimeporwa. Siku nyingine tulienda, wakati tunafuatilia, nilimuomba ndugu yangu mmoja, safari hiyo ngumu. Tunaporudi nyumbani, nilikuwa nimechoka chakali. Mvua ikawa inatunyeshea njiani. Akili ikawa inasema, maana kulikuwa giza. Akili inasema nikifika nyumbani nitapitiliza kitandani, sitakula chakula. Tamwambia tu mke wangu, mimi usinisumbue, nalala. Nyumbani tulifika saa 8:30 usiku. Ninasema tu njiani nitapitiliza kulala. Nitapitiliza kulala kwa kuchoka hivi, nitapitiliza kulala kwenye giza totoro. Lakini mke wangu alipowasha taa, ndipo nikajiona sio wa kulala na matope, sio wa kulala hivi hivi. Hata kama nimechoka lazima nikutane na maji ninawe, ingalau kunawa. Nini? Nilipokuwa natembea kwenye giza sikutambua nimechafuka kiasi kile. Wakati uko kwenye giza huwezi kujua wewe ni mwenye dhambi namna gani. Unaweza kuwa sahihi hata kama umetenda dhambi. Unaweza kucheza kusema mbinguni tunakwenda, mbinguni tunakwenda. Hujui kwamba uko kwenye giza, hata ungerusha miguu hujakutana na Yesu aliye nuru. Ukikutana na Yesu aliye nuru, ndipo utakapojiona dhambi yako, ndipo utakapojihisi, ndipo hata wakisema imba wimbo unasema leo niko vibaya. Kwa nini? Iko nuru imeingia, iko nuru inasema kwako, kuliko mwingine tu. Nimewaona watu wengine, sikusemi wewe, nimeona watu wengine anapotoka huku umuone kwaya yake kama inaimba hapa, ndo anaingia, atafanya tu hivyo, akipitiliza naona ndo labda beti la pili atakaa kidogo, atafanya, yani amesahau hata alichokiomba wala hakipo, alitikisa tu midomo. Hata kama ametoka kwenye uzinifu, sikusemi wewe, nasema wa kwetu. Hata kama ametoka kwenye uzinifu, kwaya yake inaimba, kwa sababu hakuna nuru ndani yake, atapitiliza kuimba, hakuna kinachomhukumu. Lakini nuru ikiwa ndani yako, ukimwona Yesu nakwambia itagoma, atakupita mbele kuimba. Kuna nuru inasema, kuna maneno yanayokuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi. Shike mkono mwenzako, mwambie labda utakuwa wewe. Mwangalie usoni, ila kama umekopa una deni usimwangalie usoni, atakudai. Alitutoa kwenye giza akatuingiza katika nuru ya pendo lake. Kanisa, haleluya. Hatukustahili, tumestahilishwa, tumestahilishwa. Yesu wangu, Yesu wangu. Tumestahilishwa, tumestahilishwa, tumestahilishwa kabisa. Ngine kabisa hatusingestahili. Nampenda huyu Yesu, na aliyetuokoa katika nguvu za giza. Iko nguvu ya giza ambayo inaweza kukupeleka wewe hata utamani kuona nuru, huwezi kuona nuru. Kwa nini? Iko nguvu iliyoshikilia watu kwenye giza. Lakini anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Katika yeye tuna ukombozi, msamaha wa dhambi. Ukimwambia Yesu nisamehe, yeye anasamehe. Ukimwambia Yesu nisamehe, acha kujikakamua, mwambie Yesu akusamehe. Maana moyo wako unasema vile ulivyo, unasema mwanangu, huwezi kumdanganya mtu yeyote. Moyo wako umesema, moyo wako unakueleza. Na mbinguni kuna haki yote ambayo mwanadamu hatapiga chenga. Kanisa, haleluya. Yaani hata kama kako kadhambi kadogo hujakatubia, katakushika mlangoni. Siku moja nilisema hivi, yaani mwenzenu, sijui kwa sababu Ya vile ninavyojitazama mwenyewe kwamba pako mahali ambapo mimi nisingestahili, lakini yuko anayetustahilisha. Kanisa, amina. Siku moja ya bahati yangu, wewe kama huoni bahati, mimi naona muujiza. Maana kila mmoja na muujiza wa kwake. Wakati mwingine utasema hey, ndo alikuwa anasema muujiza. Sasa mimi mwenzenu nimewahi ingia bungeni. Uwe kuingile. Umewahi ingia wewe bungeni? Yaani huoni na mimi muujiza katikati yenu? Ho. Sijui kama siku nyingine nitaingia, lakini nimewahi ingia bungeni. Wewe kuna ndoto utaikuja kuingia hivyo? Sasa nilipokuwa nimeingia pale bungeni, ilikuwa ni bahati kipindi kile mchungaji, yani tumeenda wenye viti wa wanaume kutoka kila jimbo. Sasa tumefika pale, wakasema jamani, kesho tumeongea na watu wa bungeni, tunaenda bungeni. Yeah. Nikasema marupurupu aga. Asante, na mimi nitakwenda kufika bungeni. Sasa wakaanza, kuna masharti, sio kuingia tu. Hata kama mtu anasema mbinguni kuna nafasi kubwa, yako masharti. Ndipo nikajifunza kwenye bunge. Yule mtu akasema hivi, kesho tunapoenda bungeni saa 2 tuwe tayari tumekunywa chai. Tuliwahi kuoga hata kama hujaamrishwa. Tunaenda bungeni. Haleluya. Ungekuwa wewe usingefanya hivyo. Naenda bungeni. Okay, tunafurahia, bado matangazo yanaendelea. Tangazo lingine akasema, mtu yoyote ambaye hana suti, amevaa denglishi, hataenda bungeni. Kila mmoja akili yake, sijui ya wengine. Mimi ya kwangu ikaenda kwenye mkoba wangu, nikaiyatazama na suti nitakayovaa. Naenda bungeni. Fahamu wangu kachagua suti gani utoke nayo. Nikaona hakuna shida kwenda bungeni sababu ya suti. Paka nikawa nawaambia, nikasema moyoni kwamba ila kuna watu ambao kwa nini asivae suti aje kweli na dengilishi kwenye mkutano kama huu? Kwani hivi watu watakuwa wamechanganyikiwa? Wasivae suti. Okay, tumekunywa chai asubuhi ile, tumevaa kila mmoja alivyotoka, tukafika pale kwenye bunge. Hatuwezi kuingia pale, pana masharti ya wenye bunge. Tuliosikia kule kanisani ni mwingine, kule ni yako wengine. Wakasema hivi, kama una notebook, una simu, una kalamu, weka pale. Wakatupa karatasi na rubber band, tukavungashia vitu vyetu, unaandika jina lako, tunza pale. Wakasema hapa pana usalama, wala usiwe na hofu, usalama upo, panatunzwa, panalindwa na vitu vyetu. Wakasema sawa, kama mko tayari anza kuingia. Tulipoingia tunakuta geti moja, mlango mmoja tena umeziba. Wakasema mkanda vua, weka pale, viatu weka pale, chochote kitu cha chuma weka pale. Na hivyo vitu kuna mpira fulani unaokuja kuchukua, utavikuta kule mbele. Sasa watu wakaweka, lango lile unaposogea namna hii linafunguka, unaingia. Sasa imefika na mimi zamu yangu, nimeweka viatu, nimeweka na mkanda, nikajipapasa, sina kitu ambacho kinaweza kunizuia. Wakati naingia pale, ninaingia vile, nikasikia alarm inapigwa, ikapigwa alarm. Wakasema, wewe mzee. Nasema naam. Akasema hebu rudi. Hebu rudi. Nikarudi, wakasema una nini? Nikajipapasa, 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 nikasema hamna kitu, hamna kitu. Akasema angalia vizuri mzee. Nikajipapasa, nikasema sioni kitu. Ila mkononi mwangu nilikuwa nimeshika haka. Sio, sitolei mfano, ni haka nilikashika. Haka nikamkoba natunzia miwani. Yaani sikadhani kwamba kanaweza kuwa kwazo kwenye lile lango. Yaani nimekashika kwa raha zote. Narudia tena, sisemei mfano, nilikashika haka. Mnakaelewa?
Nikamfuko kakutunzia miwani. Sikufikiri kwamba haka kanaweza kuwa tatizo kuingia bungeni. Nikajipapasa. Yaani nimeshika huku najipapasa na haka kanafanya jamani jamani mwe. Kuna nini? Yaani nimeshika haka. Nikamuuliza yule aliyesimamia, akasema labda ni haka. Akasema kaweke pale. Nilipoweka pale akasema ingia baba. Nilipoingia nikakuta ndo napita salama. Kaliko kwa kanataka kunizuia ni haka. Haka. Habari za mbinguni, unaweza kujiona una haki. Kuna kitu ambacho kitakukwamisha kwenye lango lile. Hakuna mtu anayekufahamu kwamba yuko mchungaji atakayesema, wala Green hatasimamia kanisa hili kusema Green simamia watu hawa wako, yeye hatakuweko, naye yuko kwenye foreni ya kwake. Wala mimi sitakuwa msimamizi kusema kwa sababu wewe ni askofu, hebu simamia watu wa Rungwe na mimi nang'ang'ana vya kwangu. Na wewe iko roho ambayo kama unayo kasoro utakwama mahali, lazima utubie, ujikague. Mimi mwenzenu kalichotaka kunikwamisha ni haka. Na wewe kako kadogo, inawezekana hasira inakusumbua. Inawezekana na hicho ambacho unaweza kuona ni kidogo. Inawezekana hujampa maisha yako kikamilifu Yesu. Inawezekana hujawahi kusema Yesu nisamehe. Yaani kweti kwa sababu uliacha kuzini, unaona wewe wa mbinguni. Viko vitu vidogo vidogo ambavyo Ibilisi anainua kwako ili uende jehanamu. Jikague vizuri, weka pembeni, tusafiri pamoja watakatifu wa Mungu. Kanisa, haleluya tena. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Nauliza tena, mnanielewa? Naam, mnanielewa? Kule msije mkasema Jose tuapakili rangi kanisa. Unafikiri Yesu atauliza ulipaka rangi kanisa? Unafikiri Yesu atasema ulinunua kiti? Unakalia mwenyewe, ni Yesu anakalia. Ulinunua, ulikalia mwenyewe. Habari za mbinguni na yeye anashughulika na roho yako mwenyewe. Kama iko kasoro mwambie Yesu nisamehe. Wiki hii Yesu, tunapotangaza habari za kufa msalabani, tunapotangaza habari za kufufuka kwako, fufuka na mimi Bwana. Ni hakika mimi ni mwenye dhambi, naomba unihurumie Bwana, unisamehe. Fufuka na mimi Yesu. Anaweza. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Shike mkono mwenzako, mwambie hako hako katakuzuia. Mtazame usoni hata kama amekasirika, mwambie hako hako. Maana kuna watu wengine mpaka wabembeleza kidogo. Mwingine mpaka wabembeleze. Sororista ukisema hapo memba vibaya, anasema na mwembe mbaga. We, mbona umekaa hujaja kuamka? Eti mmemkosoa kidogo tu. Wapiga vyombo hawa. Ukisema we umepiga hapo sio sauti, basi piga wenyewe. Piga wenyewe. Hako hako, hako hako. Ni kama mmenikasirikia tena. Naam. Mnanisikiliza? Hebu angalia kasoro. Maana mbinguni tunaweza kwenda muda wowote. Tunaweza kwenda saa yoyote, wakati wowote. Usije ukasema hawajakuona. Mungu ameona. Sije ukasema mzee wa kanisa, kuna watu wengine wanajivuna, wanasema hawaji kunitembelea. Wewe umetembelea wangapi? Mtu mmoja kule kwangu akasema ila Wabaptisti hawajui kutembelea. Nikasema wewe unatembelea akina nani? Yaani mbinguni kuwe kwa kukutembelea, mbinguni kwako mwenyewe. Unaenda kwenye uzima wako unasema hawaji kunitembelea. Wepo kipali Toronto. Maana kililitoka kimebaki kama kibuyu tu. Wakutembelee mbinguni kwako. Mbinguni ndio wakutembelee. Eti uliuma malaria tu kidogo hawajaja kuniona. Soda ndio inawakuletea soda kwenye unasema huyu ndio mchungaji wangu huyu, kwa sababu umesikia soda zikigongana kwenye kifungashio. Soda tu. Hata kama hawajaja, hata kama wamekuja, siku moja shuhudia useme na washukuru kwa maombi yenu. Hata kama walikuwa hawaombi, wewe sema asante, mlikuwa mnaniombea ndio maana niko hapa. Ninakusema wewe.
Nyakyusa wanasema gwijambike. Kwijambika kwa kyala. Ubumi wako. Uzima ni wakwako, unataka wengine wakubebe. Hey. Hey. Wakati mwingine unajibeba mwenyewe nakwambia. Shuhudia ukuu wa Mungu kwamba ni Mungu amefanya, hata kama hawakuomba. Seme mchungaji, asante kwa maombi yenu. Hata kama hawakuomba wache wao. We useme nakuja kwa sababu ya Mungu, sio uje kwa sababu walikutembelea. Hata amini imepungua. Kanisa, haleluya. Tusalimiane watakatifu wa mbinguni. Ndio maana ule mstari tulioanza nasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alijitoa mwenyewe kwa ajili ya kupona mwanadamu. Mungu alitutoa, tena anasema alitutoa kwenye giza akatuingiza kwenye nuru. Yaani anatoa, ni kwa lazima. Wengine tulishindikana, tusingeweza. Kama ilikuwa mabembelezo tusingeweza. Kama ingekuwa ni kutuomba tusingekubali. Nakumbuka siku ambayo mimi nilikuwa naokoka mwaka ule wa 88. Nakumbuka nilivyolia. Wengine tunaokolewa kwa neema. Nakumbuka nilivyolia. Nilikuwa nimebeba tape recorder ile ya kurekodia mahubiri. Nimeenda sina mpango wa kuokoka. Nimeenda pale, nilikuwa tuna heshima kama mtaua vile, lakini nilikuwa sijaokoka. Lakini nimeenda pale na rekodi mahubiri ya mtumishi wa Mungu yule. Alihubiri kifungu ambacho mpaka sasa nakikumbuka, Waebrania 11 mwaka ule wa 88. Alihubiri ni kama vile kesho tunaenda mbinguni. Nililia mwenzenu, ila mimi kulia muoga mwe. Nililia. Acha watu wanaposema tunalia lia, hebu tulie lie tu jamani, kwa sababu ya mbinguni. Nililia mwenzenu, kumbe mpaka na tape recorder imenirekodi kulia. Nyumbani kule wakati nasikiza sasa aliyekuwa analia nini? Nasema ni mimi. Ni mimi. Ngine unaokoka raha raha tu, unacheka, unapita hapa mbele, unacheka hihihi, wanaminyana na mikono. Hey. Ameni. Ameni. Kanisa, ameni. Wana wa Mungu nasema ameni. Tunaotamani mbinguni, ameni. Kitabu kile cha Warumi, Warumi 5 ule mstari wa 8.
Warumi 5 mstari wa 8, maneno ya Mungu anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Urudie tena mwanangu.
Nitarudia. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Amina. Tunapomweleza habari za ukombozi ulionekana kimatendo, huu mstari unathibitisha anaposema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Ni matendo yanaonekana, matendo inaonekana kazi ya ukombozi. Alipokuwa anakuja kutufia, alionekana, hakusema tu pana, lilionekana tendo la kumtoa mwanake. Alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Si kwamba sisi tulikuwa watakatifu, alitujua sisi tungali wenye dhambi, na tusingepona Yesu asingekubali kufa. Hakuna mwanadamu ambaye angepona, hakuna mwanadamu ambaye angepata uzima wa milele. Alionyesha matendo ya Yesu kufa kwa ajili yetu. Kanisa, haleluya. Tungali wenye dhambi. Alitupenda tungali wenye dhambi. Alijitoa tungali wenye dhambi. Na alijua kuna watu wengine ambao hata bado hawajaokoka, lakini watapona kwa sababu yangu. Haleluya. Mwingine mpaka waone matendo, mpaka waone jambo linafanyika. Si bule bule. Tunaposema Yesu ni Mwokozi, watu wawe wanaona matendo yetu.
Hawataki kuona kilichoko moyoni. Mtu mmoja akasema, uokovu mpaka ujitangaze. Ufanyeje sasa? Wokovu uwe siri. Biblia yangu inasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, akitumia neno la halali kwa kweli. Jitahidi kujionyesha umekubaliwa na Mungu. Kanisa, haleluya. Watu waone, watu waone matendo yako ya ulokole. Nakwambia hata ungepita gizani wanajua wewe umeokoka. Hata ungepita kwenye nuru wanajua kwamba wewe umeokoka. Wanajua. Watu wanajua binti, watu wanajua. Hata baba yako asijue, mama yako asijue, watu wanajua. Wale ambao unatembea nao wanajua. Hebu paone siku moja unakatisha hapa, unakuja kanisani, umeshika na Biblia, yule unayetembea naye ametokea huku, ndo mnagongana hapo. Anasema unaenda wapi? Unasema kanisani. Anasema ndo unaposali hapa. Unasema eh. Yaani anatuona wote fokoro mahali hapa. Kwa sababu mnakuwa wote, unatembea naye, wote wanatuona fokoro. Wanasema wanaoingia humu wako kwa kama huyu. Kumbe wenzako hapana. Waonyeshe. Waone watu. Mwanamke wewe, waone watu. Mama wewe, waone majirani zako. Ninakusema wewe, waone watu kimatendo. Neema ya Mungu ni karama ya mwenyewe kutuokoa kimatendo. Manake uoneshe wokovu wako. Kijana mmoja alikuwa amemtongoza binti. Huyu binti alikuwa ni mlokole, ni kama vile amelazimishwa. Wamefika mahali fulani, yule binti akasema kaka, alimuona na yeye anasali huyu kaka, kama niwe naangalia chini, kama na wewe unavyoona unasali. Akasema kaka, kila kitu kabla hakijafanyiwa kazi wanaomba, hata wakati wa kula chakula tuombe. Akasema hey, we na akasema tuombe. Akasema Yesu msaidie huyu kijana. We Yesu, we Yesu, we Yesu wangu, msaidie huyu kijana. Kusema ameni hayupo. Alikimbia. Onyesha wokovu. Onyesha Mungu anakupenda. Onyesha umetoka wapi.